Soka ni mchezo unaolipa hususan katika nchi za wenzetu huko Ulaya, tofauti na mataifa mengi hapa Afrika ambapo mchezo huo umekuwa ukiwadidimiza baadhi ya wachezaji ikiwemo mshahara mdogo. Wachezaji wa Ulaya wana uwezo wa kumiliki mali nyingi za thamani kutokana na mishahara mikubwa wanaopewa na klabu zao, na hata hivyo huzitumia pia kusaidia jamii ambayo ni maskini. Tumewazoea kuona mastaa kibao wakifanya hivyo na kutumia muda wao binafsi kutembelea shule, hospitali na sehemu ambazo wamekulia kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali. Kuna umuhimu wa wachezaji kutoka Afrika kujifunza kupitia mastaa wanaokipiga Ulaya, wakiwemo kina Lionel Messi na Cristiano Ronaldo ambao wamekuwa wakitoa misaada kwa nchi ambazo wametoka. Mfano mzuri ni Ahmed Musa, Sadio Mane na Mbwana Samatta ambao wameunda taasisi za kusaidia watoto wa shule wenye upungufu wa vifaa vya shule kama kalamu, daftari na hata pia kuchangia ujenzi wa madarasa. Hivi karibuni winga anayekipiga Liverpool na timu ya taifa ya Senegal, Mane, ameonyesha mradi wa ujenzi wa shule katika mtaa ambao amezaliwa. Kwa mujibu wa takwimu iliyofanywa na gazeti la Daily Mail la England, wachezaji kibao kutoka Ulaya hutumia sehemu ya mshahara kuchangia jamii, na orodha yenyewe ni kama ifuatavyo. Wilfried Zaha. Wiki iliyopita mshambuliaji Wilfried Zaha anayekipiga Crystal Palace na timu ya taifa ya Ivory Coast alikuwa gumzo baada ya kupewa tuzo ya heshima iliyopewa jina la Philanthropic Endeavor ya Afrika ambayo hutolewa kila mwaka kutokana na mchango mkubwa kwa jamii. Zaha ametumia 10% ya mshahara wake katika kituo cha yatima cha Tamara Hope ambacho kinamilikiwa na dada yake nchini Ivory Coast. Juan Mata. Pengine watu wengi hawafahamu kweli ni kwamba kiungo Juan Mata wa Manchester United mara nyingi hutumia muda wake kutembelea vituo mbalimbali vya watoto ambao wana maradhi na wasiojiweza katika hospitali na kutoa zawadi zikiwemo za michezo ya watoto kuchezea na vingine vingi. Mata alianza michakato hiyo tangu mwaka juzi, ambapo kuna kundi maalumu la Common Goal ambalo limesajili mastaa kibao wakiwemo makocha walioungana naye. Hector Bellerin. Baada ya kudumu Arsenal miaka 8, Hector Bellerin amekuwa gumzo baada ya kutoa mchango kwa waathirika wa moto katika jengo la Grenfell Tower jijini London mwaka juzi lililoua watu wawili. Bellerin alitoa jumla pound milioni 50 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 144 kwa waathirika, ambapo tukio hilo halikuwa mbali na dimba la Arsenal la Emirates. Jermaine Defoe. Jermaine alianzisha mradi wa kuchangia fedha kwa watoto ambao wanaugua saratani tangu mwaka 2013. Hapo ndipo alipokutana na Bradley Lowery, shabiki mkubwa wa Sunderland ambaye kwa sasa ni marehemu, na kujenga naye urafiki tangu alipokuwa akikipiga katika klabu hiyo kabla ya kuondoka. Mesut Ozil. Mesut Ozil alijipatia umaarufu baada ya kuwasaidia watoto kutoka Brazil wapatao 11 kwa kuwalipia fedha za matibabu zaidi ya pound 237,000, na hiyo ni baada ya kubeba taji la kombe la dunia akiwa na timu ya taifa ya Ujerumani mwaka 2014. Mohamed Salah. Imefahamika kwamba Mohamed Salah na mradi wake ambao umesaidia kuchangia familia zaidi ya 450 katika kijiji anakotoka huko nchini Misri. Watu wa kijiji hicho huishi katika mazingira magumu. Mbali na hilo, Salah ametoa mchango kwa serikali nchini humo wa pound 234,000 baada ya uchumi kuyumba. Cristiano Ronaldo. Nani asiyemfahamu Cristiano Ronaldo ambaye hulipwa mamilioni ya fedha? Mwaka 2013 baada ya kupewa tuzo ya mchezaji bora, mkali huyo alitoa kiasi cha pound 89,000 katika kituo cha Msalaba Mwekundu. Mwaka mmoja baadaye, klabu yake ya zamani ya Real Madrid ilitwaa taji la ligi ya mabingwa Ulaya na kila mchezaji kupewa bonus ya pound 450,000. Hata hivyo, yeye alizitoa kama msaada. Ronaldo ni balozi wa UNICEF, Save the Children na World Vision ambazo ni mashirika makubwa duniani yanayojihusisha kutoa misaada mbalimbali kwa jamii ambazo ni maskini. Makala hii imeandikwa na Omari Ramsey. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.